Mke wangu, mfanyakazi mwenyewe ulikuwa unasema ndio huyu?
Ndiyo.
Una uhakika ataweza kufanya kazi yetu vizuri?
Ana uhakika, ndio maana nimempa kazi.
Ah, basi sawa, ila nimesahau simu yangu chumbani, naomba ukanichukulie.
Umeweka simu gani?
Ipo pale kitandani.
Ah.
Wewe umefuata nini hapa?
Tulia tena, utulie hivyo hivyo, nipo kazini.
Hivi Monica, umezunguka nyumba zote umekosa mpaka uje ufanye kazi hapa kwangu?
Ndiyo, nimekosa nyumba zote, nimekuja kufanya kazi hapa.
Sikiliza Monica, mimi sitaki kabisa ugomvi na mke wangu. Wewe ni kama utaniharibia kwenye ndoa yangu.
Kivipi?
Hivi kama mke wangu akija kujua kama mimi nawe tulikuwa tuna mahusiano, unafikiri itakuwaje?
Utamwambia?
Hapana, mimi siwezi kumwambia, lakini anaweza akajua mimi nawe tulikuwa tuna mahusiano.
Atajuaje sasa hapo? Sasa hapa atajua kivipi? Mimi kuja hapa kufanya kazi, sijakufuata wewe. Sawa?
Ah, mke wangu, mimi basi ngoja niondoke. Ah, wewe utamwelekeza mazingira yote ya kazi. Sawa?
Sawa basi, sio kurudi.
Haya, poa.
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa. Hilo swala niachie mimi, nitalimaliza.
Ya, kama umeamua kulimaliza basi limalize, na uchague ni upande gani unalimaliza hili swala, kama ni wake ama wangu, si umenielewa?
Yaani sijui huyu Yasa anatakia nini mimi. Maana nishamwambia mtu simtaki, ila bado tu ananifuatilia fuatilia. Sasa atanijua mimi ni nani?
Madam, huyu ndo rafiki yangu nilikuambia, nilivyotoka kijijini akanipokea. Tumeishi wote zaidi ya mwezi. Ah, nikaona sio vibaya leo aje hapa nikutambulishe. Ah, dada, huyu ndo bosi wangu, kanipokea na anafanya kazi kwake.
Karibu sana dada.
Asante, nafurahi kufahamu.
Mimi pia nafurahi kukufahamu. Karibu sana.
Dada. Usisite kuniambia changamoto yoyote kuhusu Monica kwa sababu namfahamu. Wa kuzingua uniambie, mi nampiga au usimuone hivi, yaani hata kama ni mkubwa nampiga vibaya mno.
Ah, sawa, ila mi na imani huyu ni mtu mzima, anajielewa sana, kwa hiyo sidhani kama atafanya hivyo vitu kama hivyo.
Sawa.
Karibu sana dada, ujisikie kuwa uko nyumbani muda wowote, saa yoyote, ukitaka kuja wewe njoo tu, hata kama mimi sipo utamkuta ndugu yako.
Shida, sijali.
Karibu sana.
Vipi? Naona kuna ugeni.
Eh, unamkumbuka?
Ah, sura kama inakuja hivi. Yes, nimemkumbuka huyo. Heaven.
Yeah. Eh, Heaven.
Eh, aisee amekuwa mweupe. Eh, safi vipi? Aisee umependeza sana. Ah, tambo.
Eh, huyu ndo alionipokea tu nilivyotoka kijijini, nimekaa naye. Nikaona leo sio mbaya nikimleta nyumbani madamu amjue na yeye amjue madamu wangu.
Basi vizuri. Nashukuru sana rafiki yangu. Yeah. Unajua ni muda mrefu sana tangu tulivyoachana tukiwa chuo. Unaona eh? Sasa baada ya kukutana na huyu mwenzangu ndio ikawa kama surprise. Mwisho wa siku nashangaa amekuja nyumbani anatafuta kazi, na mimi nikaona haina haja, siwezi kumkatalia kwa sababu baba alikuwa ni mtu wangu zamani. Alafu kitu kingine sisi pale nyumbani tulikuwa tunahitaji kazi. Yeah. Kwa hiyo tukaona si vibaya, acha tumchukue tu afanye kazi. By the way, karibu.
Asante. Shoga yangu amependeza.
Sasa ingekuwa wewe sasa.
Hey, haki ya Mungu hata mimi mwenyewe singeweza kumwacha kwa kweli.
Ndio hivyo shoga yangu. Anenepa kama mzuri, alafu tena nikiongea unaona mimi mpumbavu, sijui unapenda sana mapenzi. Haya, hapana.
Oh, kwa hiyo sasa mtu kushinda watu.
Kwani mimi nawaza ndoa ya watu shoga yangu? Kikubwa nipo na bwana ndani. Nawaza nini? Sema mengine ni mwenyewe shoga yangu, si unajua tena. Ah, nikufikisha.
Ah, poa.
Karibu. Mambo.
Safi.
Karibu.
Asante. Hivi 45 hichi ninachokisikia ni kweli?
Umesikia nini?
Eti Yasi anataka kupeleka barua kwetu.
Yaani muhusika ni wewe. Alafu nasema eti hiki ni cha ukweli. Ni kweli? Kwani wewe hujui?
Sijui, ndio maana nimekufuata wewe nikuulize. Maana sijui umemjaza nini Makweba. Amekuja kule amenifokea sio poa.
Mimi sijamjaza kitu chochote. Makweba ni rafiki yangu wa muda mrefu, japokuwa tunagombana. Hata ugomvi wa Yasi na Makweba, kila kitu mimi najua. Ameshaandika barua, anaileta kwenu.
Hivi anajielewa huyo rafiki yako? Utamlazimishaje mtu ambaye hakupendi ili umuoe?
Si anautakia nini? Wewe utachagua uolewe na Makweba au uolewe na Yasi.
Sawa, ila mwambie hivi rafiki yako, mwambie huyo Yasi asilete barua kwetu, bila hivyo nitamfukuza.
Haya, mtajiona wenyewe, yangu macho. Yangu macho.
Monica,
Abe.
Njoo. Kia, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi ni kweli upo serious kufanya kazi hapa kwangu?
Yeah, nipo serious, ndio maana nipo hapa.
Sawa. Mimi kuna kazi nataka nikupe.
Kazi nyingine?
Ndio.
Kazi gani?
Njoo. Sawa. Upo tayari?
Nipo tayari. Hamna shida. Unajua nipo kwa ajili yako.
Basi sawa. Hii kazi ukiifanya nitakuongezea kidogo nje ya mshahara.
Sawa, usijali. Imeisha.
Sawa.
Bye.
Makweba rafiki yangu, Tausi amekuja kwangu.
Kuja kwako? Hajafanyaje Tausi?
Tulia kwanza, tulie, usipaniki.
Lakini wewe nakujua muda wote unaona paniki paniki. Sikiliza. Tausi ni mwanamke mzuri sana. Amekuja kunieleza jinsi ambavyo namtukana kuhusu yule kijana, kuhusu Yasi. Nakushauri kama una nia na Tausi, fanya chini na juu, ikiwezekana muoe moja kwa moja, mfunge ndoa, muoe Tausi haraka haraka, kwa sababu ugomvi wako ni yule kijana na wewe, ila Tausi anakupenda kwa kweli. Kama una nia, peleka barua kwao, ikiwezekana mfunge ndoa haraka haraka.
Nimekuelewa bro. Na sio kama hilo swala liko halipo kwenye kichwa changu. Sawa sawa leo wala jana. Hilo swala lilikuwepo. Na nilikuwa nafanyia mikakati kila siku ili jinsi niweze kumuoa nimweke ndani. Ila kila nikipanga mikakati na kuna mkuu, unajua na Mungu naye anapanga yake. Kwa hiyo huwezi kujua Mungu naye ana mipango yake. Kila nikipanga inavurugika, nikipanga inavurugika, na muda mwingine nao kipato nini kinakuwa kaida kijakizi. Ndio hivyo naifanya mpaka nisiende kwa haraka, jambo liende taratibu.
Kama ni mchango, kama unavyonijua hela ipo, wewe niambie una shida na kiasi gani? Wewe fuatia process zote, uniambie una shida na kiasi gani. Kama ni pesa, mimi nitakusaidia pesa, pesa ipo, nikuchangie umuoe Tausi. Usije ukampoteza Tausi. Tausi ni mwanamke mzuri sana. Tausi kumpoteza, huwezi kupata mwanamke mwingine kama Tausi. Au unataka kumpoteza kama yule wa kwanza?
Semaje, yani leo katika siku ambazo brother umeniambia kitu cha maana leo. Yaani umezidi kunitia moyo, ambapo jambo nilikuwa naliogopa sasa nimezidi kutiwa moyo. Basi mimi nitafanya hima, inabidi bwana niende kwao nijue process zao jumla, nini kinahitajika, nini hakihitajiki. Umeona? Nikishajua nitarudi kwako nitakueleza, bwana brother, mimi nimekuwa hapa na hapa na hapa. Ila kwanza hapa inabidi kwanza niende kwao ndo nijue wanachohitaji nini. Naweza nikakupuka hapa kumbe vitu vingine havipo.
Nimekuja kupitia twende kazini. Uko tayari?
Yaani kwenye swala la kazi usiongee. Mwenyewe unajua kabisa mtu wa kazi. Yaani ukiniamsha ukinikurupuka pa kazi. Kazi. Naondoka.
Basi kajiandae twende.
Ah, nisubirie basi hapo nabadilisha kijinzi tu.
Eh, fanya haraka haraka.
He he he. Hizo tabia zimeanza lini?